Yes, mambo ni vipi? Habari ni aje? Ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, Uganda, Burundi, kama upo Zambia, United States of America, upo Oman na popote pale ulipo duniani, basi mimi nikwambie tu kwamba karibu. Hii hapa ni Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya kimichezo, na habari kubwa ambayo nimekuandalia hii leo kama ilivyo ada ni kutoka kwao Young Africans kupitia kwa afisa habari wao Ali Kamwe ambaye ameweza kutoa mpya. Lakini kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, tambua ni wazi kuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe na kwa litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zote pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa mara baada ya kuwa Young Africans wamefanikiwa kuchukua nafasi ya pili kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup msimu wa 2022 2023, mchezo fainali ambao umepigwa dhidi ya USM Alger na Young Africans kuibuka washindi, lakini wanatolewa kwa faida ya bao la ugenini, japokuwa aggregate zilikuwa ni bao 2-2. Lakini kumbuka kwamba mechi ya awali USM Alger walifunga Yanga bao 2-1. Kwa hiyo ni kwamba mara baada ya kuwa mtanange huo umetamatika na Young Africans kutua Tanzania na kupokelewa kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wengine wanapenda kuita Julius Nyerere International Airport. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameweza kuzungumza na Watanzania na kuambia kwamba kwanza kabisa amewashukuru mashabiki wa Young Africans ambao wameendelea kuisupport timu yao tokea ilivyoanza kushiriki michuano hiyo mpaka hivyo sasa hivi sasa imekwisha kufika tamati na mbivu na mbichi zikiwa zimekwisha kujulikana. Lakini vile vile Watanzania wote, lakini vile bila kusahau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote ambayo wamekuwa bega kwa bega na Young Africans tokea imeanza kushiriki michuano hiyo kwa kutoa bonus mbalimbali, na mwisho wa siku serikali ikafanikiwa kutoa ndege ya kuwasafirisha kutoka Tanzania na kuwarudisha kutoka pale kutoka Algeria. Lakini vile vile ni kwamba Ali Kamwe ameweza kusema kwamba namna ambavyo Young Africans imeshiriki michuano hii ni message tosha kuwa soka la Tanzania limekuwa na mipango ya Yanga kwa hivi sasa ni kuendelea kufanya usajili bora ambao utawawezesha kuwapata wachezaji wenye uwezo wa kushindana kwenye mechi za kimataifa. Kwa maana kwamba wale wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri kwa msimu huu wataendelea kubakia, na kwenye dirisha dogo la usajili wale wachezaji wengine ambao sehemu watakaoona kuna nafasi ya kuweza kupata wasaa wa kuweza kuwaleta, basi itakuwa ni vyema zaidi. Na nikwambie tu kwamba Young Africans mara baada ya kuwa wamenyakua ushindi wa pili kwenye michuano hii ya kimataifa, basi zawadi ambayo wamepata ni zaidi ya ni takriban bilioni 2 na pointi kadhaa hivi kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Kwa hiyo manake ni kwamba bado wanao uwezo wa kufanya usajili wa wachezaji bora Tanzania, lakini vile vile hata nje ya Tanzania. Lakini vile vile zawadi ambayo kama bingwa wataipata kupitia NBC Premier League na hata Azam Sports Federation, basi itaendelea kuongezea kitita cha kuweza kufanya mambo yao kwa ubora zaidi katika kuimarisha kikosi cha Young Africans. Lakini vile vile Ali Kamwe amesema Young Africans kwa hivyo sasa ni moja kati ya timu bora ambayo zinapokuwa zinatajwa timu au clubs kubwa barani Afrika haiwezi kuachwa kwa hivi sasa. Na nikwambie tu kwamba mafanikio ya Young Africans yamekuwa ni somo kwenye soka la bara la Afrika kwa sababu Young Africans imepita miaka takriban 30 kuweza yani wakiwa hawajafika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yani kiufupi ni historia, hii ni historia ambayo sio miaka 30 exactly, Kufika fainali ni historia ambayo haijawahi kutokea kwa Young Africans tokea ianzishe, yani haijawahi kutokea, unaona bana. Lakini hivi sasa ndo amekuja kuandika rekodi mpya, yani hii ndio imetokea kwa mara ya kwanza Tanzania tokea klabu hiyo ianzishwe kufika michuano au kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tokea uwanja wa Benjamin Mkapa uanzishwe au ujengwe, basi hata ile mechi ya fainali ilikuwa ni ya kwanza kuchezwa Tanzania. Yote kwa yote ni kwamba mtazamaji wa Umela Media, wewe unasemaje? Una maoni gani kuhusiana na mafanikio ambayo Young Africans wameyafikia? Na ungependa kuniambia maoni gani kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ili basi tuende wote sawia kabisa, na mimi nitapitia na naamini Watanzania wengine pia watajifunza jambo kutoka kwako. Kama hujabonyeza neno subscribe, ni wakati wako wa kubonyeza hivi sasa, na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Asante sana na tunathamini uwepo wako.